Sisi tunapinga hoja, sisi hatupingi mtu. Hoja hupingwa kwa hoja. We kwa nini umpinge mtu? Hehe, kama kawaida yangu Dalali Mjinga nimekuja kuonesha nyumba moja mimi naita Bangaloi. Ipo maeneo ya Masingini au wanaita Mto Barafu. Hii nyumba ina vyumba vitatu. Hii ni ile sehemu ya ukumbi wa chakula. Jinsi unavyoona hapo ndio sehemu ukumbi wa chakula. Huku ndani naingia kwenye ukumbi mkubwa. Nadhani umeona mazingira ya ukumbi mkubwa huo nao. Kama mazingira yanavyokuonyesha hayo. Hii nyumba ina vyumba vitatu kama nilivyokuambia. Nyumba ina vyumba vitatu. Chumba kimoja kina masters, vyumba viwili ni vyumba vya kawaida. Nyumba kwa kweli iko vizuri kama jinsi unavyoona ukumbi ulivyo, na kule ni sehemu ya ukumbi wa chakula. Haya ndo mazingira ya jinsi yalivyo. Hapa pana chumba kimoja na kule kuna chumba chingine. Mazingira ya nyumba kwa ndani yako hivi kabisa, yani wote mna tiles. Hivi ni vyumba vya kawaida. Chumba kimoja ambacho nalala mwenyewe sikuingia. Hichi ni chumba cha kawaida ndani. Hii nyumba ina fence pande mbili. Ina fence pande mbili. Aka choo cha jumla jamala, nadhani unakiona hicho choo cha jumla jamala au public mnaita, majina mlokabidhiwa na wageni. Hichi ni chumba kile, chumba cha tatu ambacho kiko vizuri nacho. Hichi chumba cha tatu nacho kiko vizuri. Cha nne mwenyewe analala, na kuwa so picha na kufungua na kukiangalia, lakini vyumba vyote vina tiles. Kama mazingira ya nyumba haya yanavyoonyesha yako vizuri. Ni nyumba ya vyumba vitatu. Hii ni sehemu ya kula, na natoka nje hivi kwenda kukuonesha mazingira ya nje jinsi yalivyo. Hii ni nimekwambia kuna fence pande mbili. Upande mmoja fence ni huu. Bahati nzuri nyumba ina kisima chake wenyewe, ina tenki lake. Yaani kifupi huku shida ya maji kwa nyumba hii haipo. Shida ya maji kwa nyumba hii utasahau. Fence unaweza kuingiza gari zako 5, 4, lakini ni upande pande mbili tu. Na upande mwingine ni ule kule unaziba kule. Nyumba yetu kwa nje ni mazingira yake ni hiyo hapo jinsi unavyoiona. Jinsi unavyoona mazingira yake ya nje ni hayo hapo. Ndani nimeshakuonesha nyumba haitaki promotion sana. Upande huu kwa nje hauna fence, upande huu fence yake ni pande mbili tu. Hii ni njia ya chochoro hizi ambazo tunaziona. Haya ni maeneo ya tunaita Mto Barafu. Mto Barafu, maeneo ya Mto Barafu, jia la wilayani Mwera, jia la lami lile. Huingii ndani sana jinsi ya mazingira ya nyumba ilivyo. Haya ndugu zangu, msisahau kusubscribe katika channel yangu ya Dalali Mjinga. Kama ilivyo kawaida, unaandika neno Dalali Mjinga, una subscribe, una share, una comment, mambo yote unajibiwa. Nyumba mazingira yake ni haya. Nadhani umeona mazingira yake ya nje. Hivi ndivyo nilivyokuambia Dalali Mjinga, nimekuleta katika nyumba moja ambayo iko vizuri kidogo. Asanteni sana.